Kuna miujiza mingi ndani ya hizi siku, na tutakunywa maji tena, na utapona leo tena, na utashuhudia tena. Ninaomba kama una vile vipimo, umeenda kupima na huna ukimwi, jiandae. Jiandae. Siku ya leo tuna kipengele kidogo kinasema hivi: tambua utawala ulioko kwenye nyayo zako. Tambua utawala ulioko kwenye nyayo zako, kwa sababu tumesema hii ni wiki ya kuinuka, kustawi na kuongezeka. Na tunaangalia leo, tambua utawala ulioko kwenye nyayo zako. Utawala ulioko kwenye nyayo zako. Nataka uelewe, ndio maana nikasema njoo na udongo wa nyayo za miguu yako. Nataka uelewe ya kwamba mtu anapochukua udongo wa nyayo zako, amechukua utawala wako, amechukua umiliki wako. Yaani mtu akichukua nyayo za udongo wako, maana yake amechukua utawala wako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 24. Naomba usikilize kwa makini. Neno la Kristo linasema hivi: kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hili jangwa na Lebanoni, na tokea mto Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utiisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Anasema kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Kwa hiyo kumbe nyayo za miguu imebeba utawala au umiliki. Kwa hiyo mtu anapochukua nyayo zako, iwe kwenye eneo la biashara au ukiwa unatembea, mchawi anapochukua udongo wa nyayo zako, amechukua utawala wako na amechukua umiliki wako. Maana yake mtu akichukua udongo wa nyayo zako, tafsiri yake ameondoa haki yako na urithi wako ambao unatoka kwa Mungu. Ndio maana wachawi na waganga wakitaka kumfunga mtu au maisha ya mtu, wanachukua nyayo zake, maana nyayo imebeba mamlaka, imebeba kutawala. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua nyayo zako imebeba nini. Kwa hiyo wachawi wanajua nyayo zako imebeba nini. Waganga wanajua nyayo zako imebeba nini. Mizimu wanajua nyayo zako zimebeba nini. Au roho za firmaso wanajua nyayo zako zimebeba nini. Nikupe siri. Nyota, kuna watu wana nyota kwenye nyayo za miguu yao. Kuna watu wanazo nyota kwenye nyayo za miguu yao. Ile nyota inachukuliwa kwa udongo, wanasema huyo hatafanya biashara. Wanachukua nyayo za udongo wake. Wakichukua, unashangaa huyo mtu anafunga biashara. Unashangaa kama wachawi wanataka usikae kwenye ndoa, wanachukua nyayo za udongo wako wanaipeleka kwa mganga, alafu anasema tumemwondoa huyo kwenye ndoa yake. Kwa hiyo wewe unabaki kuhangaika. Kuna mtu amechukua nyayo za udongo wako na amefunga mahali. Leo wataachia, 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 wataachia. Nasema wataachia. Kwa hiyo anasema kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo. Kwa hiyo utagundua ya kwamba nyayo zako zimebeba utawala. Kwa utambua utawala ulioko kwenye nyayo za miguu yako. Kitabu cha Yoshua sura Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza, kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 3 inasema hivi. Inasema kila mahali, kwa kumbukumbu anasema kila mahali mtakapokanyaga, mtakapokanyaga, mtakapokanyaga. Yoshua anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Kila mahali, yani kiwango cha kukanyaga ni kiwango cha kupewa. Kwa hiyo mtu akichukua udongo wa nyayo zako, maana yake amechukua utawala wako miliki. Na kuna watu ambao wana nyota kubwa kwenye familia, udongo wa nyayo zao unapoonekana kwamba una nyota ya utajiri, wanaweza wakachukua udongo wao wakaufunga, wakaelekeza roho ya mauti, wakawa wanazika, makaburi yakawa yamejaa kwenye familia zao. Tena wana mashamba ya kuzika, wanashangaa mbona wanakufa, shida ni nini? Kuna mtu alienda kwenye eneo la makaburi kazika udongo wa nyayo zenu. Alipozika leo mnahangaika kama yule pale, wanahangaika leo, kila anachofanya kinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu familia yao, udongo wa familia umechukuliwa, umepelekwa kwa waganga. Ulipopelekwa kwa waganga, waganga wakaenda kuzika kwenye makaburi, wanazika. Kwa hiyo hata ungetafuta kazi huwezi pata. Unapataje kazi ikiwa udongo wa familia umepelekwa kwa waganga? Hamwezi kufanya biashara, hamwezi kufanya kazi, hamwezi kulima, hamwezi kusoma. Kwa nini hamwezi kusoma? Kwa sababu kuna roho imewekwa kwenye makaburi. Hawataki usome, familia yenu haitaki isome, jamii yenu haitaki isome. Kwenye ulimwengu wa roho wanamiliki udongo wenu, wanamiliki. Kwa maana nikasema njooni tuoshe miguu yetu. Kama kuna mtu amechukua udongo, kuna udongo wa mtu binafsi na kuna udongo wa familia. Udongo wa familia, nyota ya familia. Ndani ya familia kuna mtu wa nyota, kuna mtu ambaye kazi yake ni kutoka. Anapotoka yeye anapata, maana yake nyayo zake zikikamatwa hawezi pata, hawezi pata, hawezi stawi. Ndio maana vita yako ipo. Ndio maana mara nyingi maelekezo ya nyayo za udongo kuchukuliwa, mara nyingi mizimu ndio husika kuchukua nyayo za watu. Wanatuma mawachawi na waganga ili wewe uteseke. Kwa nini uteseke? Wanajua wewe utakuja kuleta mabadiliko kwenye familia yenu. Kwa hiyo nyinyi mnabaki kuwa watu wa kulia kwenye familia yenu. Kwa jina la Yesu. Utawala, utawala, tambua utawala ulioko kwenye nyayo za miguu yako. Kwa nini hupati kazi? Kwa nini biashara yako umefunga? Unajua shida ni uchumi wako. Nyayo zako zilichukuliwa, eneo la biashara ilichukuliwa ikapelekwa kwenye makaburi. Wewe ni mtu wa kuanza na kuishia njiani. Unaanza unaishia njiani. Kwa nini? Kuna udongo wa nyayo zako umepelekwa kwa waganga wa kienyeji, na hao waganga wanawatamia kwa sadaka. Unajiuliza nini? Kwa nini uolewi? Walichukua udongo. Hautakaa kwenye ndoa, hautamiliki ndoa, hautakuwa na familia, hautakuwa na watoto, hautakuwa na maendeleo. Mume atakuoa atatajirika. Tunakufunga usiolewe, maana huyo mume hatutaki atajirike. Wanaangalia nyayo, maana nyayo imebeba utawala. Kuna utawala. Kwa hiyo wakiangalia, hawaangalii nyumba yako, hawaangalii biashara yako, wanaangalia una nyayo, umepita wapi, Mmeenda kuonana na nani? Na mlienda kuzungumza nini? Na ndio maana watu wengi tenda kubwa inakufa njiani. Kwa nini? Udongo wa nyayo zao unachukuliwa, unapata tenda kubwa, mwisho unageuka, ile tenda haipo tena. Unaahidiwa wewe ni injinia kwamba kuna kazi, lakini kuna mtu amechukua udongo wa nyayo zako, anasema haitawezekana, huyo aendelee, huyo asonge mbele. Wanasema hiyo haiwezekani. Kuna dada namuona, yeye ni tajiri, lakini mume wake anamwendea mume, lakini yeye udongo wake umezikwa kwenye kaburi ambaye mtu amekaa siku 7, ikawekwa pale. Wakasema huyu tumemfunga, hataweza kuolewa. Udongo wake uko kwenye kaburi ya mtu aliyekufa, ya mtu aliyekufa. Ninasema kimbia mpaka kule nje, kimbia, kimbia na kufungua kwa jina la Yesu. Wachawi wanajua, na ndio maana Mungu anamwambia Musa, kila mahali mtakapokanyaga ni kwenu. Wasingekanyaga pasingekuwa kwao. Na ndio maana Israeli hawezi kufuta, maana Ibrahim alipita pande zote, alipita pande zote, akakanyaga kila mahali, kila mahali. Na wewe nyota yako ya miguu yako, nyota yako ya miguu yako, wachawi wameiba kupitia udongo wa nyayo zako, na ujijui, na ujijui. Kwa hiyo Biblia inasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Kwa hiyo usipokanyaga upewi, hupati. Wachawi wanajua ili usipate, wanachukua udongo wa nyayo zako. Wachawi wanajua ili usiolewe, wanachukua udongo wa nyayo zako. Wachawi wanajua ili wewe utumishi wako usiinuke, wanachukua nyayo za miguu yako. Waganga wanajua siri iliyoko kwenye udongo wa nyayo za miguu, sio kwenye eneo tu, wanachukua, wanalenga eneo. Oh, haujanielewa, haujanielewa, haujanielewa. Anasema kila mahali, kila utakapokanyaga nimekupa. Usipokanyaga upate. Fikiria, mtu amechukua, ameona nyota yako, ameona wewe ni msaada kwenye familia, anawahi udongo wa nyayo zako ili usiwe na umiliki wa aina yoyote, usiwe na utawala wa aina yoyote, usiwe na namna yoyote kwenye familia yako. Hata kama una uchongo ndani yako ya kwamba familia yangu itatoka kwenye hii hali, wewe unalia, umebaki unalia. Unalia nini na wakati kuna wachawi wamechukua nyayo za udongo wako? Unalia nini? Kuna mtu ameona nyota yako ya kwamba wewe ni hatima kubwa kwenye familia, kwenye jamii yenu. Ona una hatima kubwa, wanawahi udongo. Kwa nini Biblia inasema kila mahali? Maana yake usipokanyaga hauwezi tawala. Tambua utawala ulioko kwenye nyayo za miguu yako. Kitabu cha Yoshua sura ya 3. Yoshua sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Yoshua sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 10 na ngapi? Mpaka 15. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama karibu na maji ya Yordan, hayo maji ya Yordan yatatindika, maji yake yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chuguu. Nyayo za makuhani zitakapokanyaga ukingo wa maji ya Yordan, yani makuhani waliobeba sanduku la agano la Bwana wa dunia yote, Biblia inasema nyayo zao kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu nimewapa.
Makuhani waliobeba sanduku la agano walipoenda kwenye ukingo wa maji ya Yordan, Biblia inasema yale maji yakatindika yakawa kama chuguu. Kwa nini? Kwa sababu makuhani wamekanyaga. Kama umepita kwenye mafuta na maji na uzao wa mzabibu na chumvi yalitoka kwenye sanduku la agano, nina uhakika 100% kupitia neno la Kristo, kama Mungu aishivyo, hautabaki kama ulivyo. Utainuka na kustawi, utainuka na kuongezeka. Hata kama wachawi na waganga wanasema hautaendelea, na kutangazia wewe utaendelea, wewe utaendelea, wewe utaendelea. Wanapanga wewe uwe maskini. Nataka kutaja neno gumu kidogo, neno gumu. Mwingine eti anaomba Mungu, naomba asilitaje, nitalitaja. Kama watoto wako wanafeli, ninaomba wafaulu mpaka kila mtu ashangae, ionekane kama ameibiwa mtihani, amepewa majibu, hajapewa majibu. Ninatangaza kama una shule, ipate darasa lako lifaulishe, shule yako iinuke. Hata wakichunguza waseme imeibiwa nini, ufaulu, watu waseme huyu atakuwa ameibiwa. Mungu akutajirishe mpaka wakutajie, waseme huyu atakuwa ameenda kwa wachawi. Mungu akubariki sana, akushangaze sana, aibadilishe historia yako. Kama kuna mabaya, basi kuna mema kutoka kwa Mungu, na Mungu anaweza akabadilisha kabisa mabaya yako kuwa mema. Yaani kama wanaweza kusema hawa wameiba matokeo. Shule gani ambao unashtukaga kabisa hawa wanaibiwa? Shule gani? Taja. Taja wewe, mimi sitataja maana hawajanipa hela ya tangazo. Ndio hivyo hivyo. Hiyo hiyo. Yaani watoto wanatumia akili yao kufaulu. Kila mtu aseme wameiba. Watoto wako wafaulu, wasibaki mitaani, wasibaki mitaani, wasibaki mitaani, wasibaki mitaani. Ninatamani kabla watoto hawajarudi, tuwaweke watoto mguu wa chuma na wao. Tuwaweke na wao mguu wa chuma. Wakikanyaga shule, wanakanyaga ngome, ngome ya uchawi inavunjika, uchawi unasimama. Na ndio mimi natangaza leo kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, ukikanyaga biashara yako, uchawi ulioko kwenye biashara yako usambaratike, usambaratike, usambaratike. Ukienda kwenye kazi yako, uchawi ulioko kwenye hiyo kazi usambaratike, maana imeandikwa kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako umepewa. Uchawi hautasimama hapo. Nenda kwa jina la Yesu, usiogope uchawi. Nenda kwa jina la Yesu. Nenda. Unaogopa nini? Nenda, kanyaga, kanyaga. Yordan itasimama, Yordan itasimama. Sio sasa hivi. Sasa hivi maji ya Yordan, mto Yordan sio mengi sana, sio mengi sana. Hiyo kipindi yalikuwa ni mengi sana. Majamaa makuhani walipoenda mgoo wakasimama katikati, njia ikafunguka. Watu wa hatima wanapita. Watu wa Mungu wanatoka Misri wanaenda kwenye nchi ya Kanaani, wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Na mimi nakutangazia, nani asimame mbele yako? Na wakati makuhani wapo, nani asimame? Nenda, usiogope. Mto Yordani, nenda, vuka, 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 toka kwenye umaskini, vuka, nenda kwenye Kwenye ahadi yako, nenda kwenye ahadi yako. Kama makuhani kukanyaga, unajua hapa kwa Yoshua upako wa Musa ni tofauti na upako wa Yoshua. Musa alipiga bahari, akaambiwa piga, ndio maji yakagawanyika. Upako wa Yoshua, Mungu anataka akutofautishe uwe wewe, akupe biashara ya kwako uwe wewe, akupe kipawa uwe wewe. Kipawa Musa alipiga maji, bahari ikafanyaje? Mto Yordan haukupigwa, ulikanyagwa na nyayo. Kuna mambo si ya kupiga, kuna mambo ni kukanyaga tu upite. Nasema kuna mambo ambayo ni mazito na ni magumu, si ya kupiga, ni ya kukanyaga uvuke. Kuna mambo unajiuliza, hii biashara naanzaje? Nenda sokoni kanunue na hiyo 10,000, anza, kanyaga, kanyaga. Kama ni kulima, usikae nyumbani, nenda kanyaga, kanyaga ukalime. Kuna mambo sio ya kupiga. Upako wa makuhani wamebeba sanduku la agano la Bwana wa dunia yote. Aliposimama, maajabu yalikuwa hivi, walisimama na sanduku la agano, watu wakapita. Na ndio maana huduma ya safina iko hapa, tunasimamaga hapa. Kazi yetu ni kukuvusha wewe uliyekwama, uliye mgonjwa upone. Kazi yetu ni kusimama kwa miguu yetu, na ndio maana nataka nikuambie, simama kwenda mbele, nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele, songa mbele. Wangapi wanapata imani? Wanaopata imani mikono juu. Wanaonielewa mikono juu. Wanaonielewa mikono juu. Nataka umiliki katika jina la Yesu. Umiliki katika jina la Yesu. Oh, japokuwa kuanza ni neno gumu, ni rahisi kutamka, lakini kupiga hatua sio ngumu. Kuanza ndio ngumu, lakini kupiga hatua yako, unashindwa kupiga hatua yako, unashindwa kupiga hatua yako, unashindwa kupiga hatua yako, unashindwa kuinuka, unashindwa kustawi, unashindwa kuongezeka. Na mimi nakutangazia kwenye ulimwengu wa roho, pita katikati ya mito na mabonde, pita, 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 pita na watoto wako na ndoa yako na biashara yako, pita. Mbona hamkufungua hii leo? Mnazuia watu wasitoe? Kwa hiyo kunayo roho ndani ya nyayo za miguu. Kuna mstari mmoja wa ajabu. Kuna mstari mmoja wa ajabu, lakini Mungu akinisaidia nitasoma siku nyingine. Angalia mstari unaofuata. Anasema itakuwa wakati nyayo za makuhani, sio makuhani, wakati nyayo za makuhani, wakati nyayo za makuhani, wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katikati ya maji ya Yordan, hayo maji ya Yordan yatatindika. Maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Wangapi wanafahamu chuguu? Wangapi wanafahamu chuguu ama kichuguu? Wangapi wanafahamu? Wangapi wanafahamu? Nyosha mkono wako hivyo tu. Sikia, kuna mtu jina lake Limeandikwa liko kwenye kichuguu, inatafunwa na mchwa. Njoo! Njoo! Saidieni mtoto wake. Kuna watu naona wako kwenye machuguu. Kwenye chuguu. Mwingine anastawi. Anastawi. Lakini wakati ule ustawi wake ukiendelea, mchwa wanatafuna ustawi wake. Mchwa wanatafuna ustawi wake. Ninakutoa kwenye kichuguu. Ninakutoa kwenye hiyo kichuguu. Hiyo shimo iliyoko ndani ya kichuguu. Haya, njoo. Hiyo kichuguu ikuachie. Njoo. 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 Toka. Kichuguu. Kuna kitu kisicho na maana. Kila kitu kina maana. Najiuliza kwa nini yale maji yakaenda kama chuguu, kama kichuguu. Yo najiuliza na natafuta tafsiri yake. Kuna mtu mmoja ninamuona kwao wako 7, lakini majina yao yote yamewekwa. Kwanza sio majina tu, na vitovu vyao. Vitovu vyao wako 7. Wako 7. Wanatafunwa. Vitovu vinatafunwa. Vitovu ni maisha yao. Mchwa anatafuna. Naona mwingine anahangaika. Mwingine ameisha kabisa, hana afya. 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 Wako 7. Wako 7. Na huyo mmoja anawakilisha familia ya kwao. Niko hapa. Huyo mmoja yuko hapa. Huyo mmoja yuko hapa. Mmoja yuko hapa. Anakuwa na roho ya uchungu na hasira. Ana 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 roho ya uchungu na hasira. Ninakutoa kwenye hiyo kichuguu. Ninakutoa kwenye hiyo kichuguu. Ninakutoa. Ninakutoa. Tuendelee. Hivi umeelewa? Yale maji yakawa kichuguu, yakawa chuguu. Wakapita. Wakapita. Kuna mabinti kama 11 wameolewa, lakini wamewekwa kwenye kichuguu. Wa kwanza huyo hapo, kuja na wenzako. Kuja na wenzako. Wameolewa kwenye madhabahu ya uchawi. Wakijaribu kuondoka wanatafunwa, hawana uwezo. Kuja na wenzako. Wamebaki 10. Hao 10 wote kwa pamoja. Njoo wewe jini mahaba, jini Sharifa, kimbia. Njoo, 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 njoo. Kimbia, bado, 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 bado. Ora baba baba. Njoo haraka, haraka, haraka. Kimbia haraka. Tunakanyaga hiyo kichuguu kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayosema kwetu havitendeke hivi, unapiga hatua ya maendeleo, madhabahu inakwambia kwetu havitendeke hivi. Ngoja, ngoja. Mstari wa 14. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordan, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordan, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku lilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordan hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Yaani mpaka wakati wote wa mavuno Yordan haijawahi pungua, inajaaga. Lakini Biblia inasema makuhani walipofika ukingoni, maji yakarudi. Unaogopa nini? Anza safari. Maji ya Yordan, Ukivuka tu yatawachukua adui zako, yatawachukua adui zako, yatawachukua adui zako. Kuna siku ninatamani siku moja, na tutafanya siku moja, tuwe na sanduku la agano. Sijajua inakuwaje, lakini nimeshaipanga namna itakavyokuwa. Mimi ndo ninajua itakavyokuwa. Tuende mahali, tuende mahali, sema tuende mahali, tuende mahali. Unajua tunaendaje mahali? Unajua tunaendaje mahali? Unajua tunaendaje mahali? Amjui eh? Nini? Nani kawaambia? Mnanichonganisha na mkurugenzi eh? Mimi sijasema kongamano. Natamani hivi. Hiyo siku kabla ya hapo tunakusanya kwanza mahitaji. Mahitaji, wale makuhani walikuwa wamebeba hatima ya Waisraeli kuwavusha. Makuhani ambao watafunga kwanza siku 21 na tutakesha siku 3. Alafu hao makuhani ile siku ya 3 ndio siku yenyewe hivyo. Wewe tulia. Hiyo siku ya 3 sanduku litakuwa 3. Sasa sijajua ziko ngapi. Ziko ngapi? Mbili tu. Mbili. Ziko mbili. Hivyo hivyo mbili. Alafu yale mahitaji yenu yatatangulia na sanduku la agano. Sanduku la nini? Sanduku la nini? Hii si ya leo wala ya kesho. Jiandae saa yoyote. Naweza kutokea kabla. Ilikuwa nini? Ijumaa ni lini? Ijumaa ni tarehe ngapi? Ijumaa ya mwezi huu. Tarehe? Bana. Ijumaa ya kumaliza mwezi huu ni lini? Kumbe hamjaenda shule kama mimi tu. Na mnajifanya mmesoma. Hamkwenda. Ijumaa ya mwezi huu kumaliza, Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe? Tutafanya mwezi huu. Mtakuwa mko kwenu kwenye sikukuu. Muende kwanza, alafu nitawaambia. Hiyo sanduku hapa umeona makuhani kila mahali. Kwa hiyo makuhani watatangulia mbele. Mbele. Sikilizia hiyo siku. Lete viwete, lete na maiti. Tasimama. Mari rafiki yangu anasema siku hiyo ukiita maiti mimi na ikifufuka narudi. Mari usinikimbie. Fufueni wafu. Viziwi wafanyaje? Mimi na haja na logwa. Na ni imani eti. Chukua hatua, we usiwe unashindwa wenda wenye ukoma. Tukikaa mjini kuna njaa na tutakufa. Sasa angalia wewe umekaa hapo. Huendi. Hujipambi, umekaa umejikataa. Utaolewa na nani? Nanuka jasho. Utoke unavaa manguo makubwa na vitenge na nani kichwani. Kijana wa watu amependeza, akikuona ni mke wa mtu. Nenda kanunue nguo itakayokukaa. Na usikae kae nyumbani. Nenda kwenye mikutano, nenda sokoni.
Nenda bombani kachote maji. Kijana atakuona. Nenda hata kashone nguo, nenda huko. Si unakaa kaa tu hapo, unakaa kaa hapo, unatuaibisha. Mwaka huu tulitaka tule harusi. Tumekula ya baraka tu. Hata mtu aliki. Sasa mpendeze. Uvae nguo itaka, sio navaa nguo ambayo yeye mnajua. Mwangalie wewe mwenzako ameolewa. Sasa vijana wa nataka kukuoa. Wewe umeolewa. Hata ukivaa gunia hamna shida. Lakini sio kwamba ukiolewa ndio uvae vibaya, unamwaibisha mume wako. Aje ovyo ovyo, wewe umpendeze zaidi ya mume wako. Nani kasema mwanaume asifiwi kupendeza? Pesa, mwanaume anasifiwa kuleta hela. Hela. Mwanamke lazima apendeze. Mnaonaje mama hapo? Hajapendeza? Amependeza hajapendeza? Sasa je? Sasa mama yetu amependeza na wewe uko hapa unakuja na ujifunze hata kwake. Kama mama mtu ndivyo na binti yake. Mabinti wa hapa mnaangusha mama. Lakini ni ukweli hapa. Mi siku moja na akili yangu, mama, nilikuwa nawaza na akili yangu. Nikawaza na akili yangu. Ni akili tu, mawazo si mabaya. Nikawa nasema mama, siku moja ile Israel sijui tufanyaje. Kila mtu aje hapa akiwa amependeza. Sasa nikawa nawaza kitu kigumu, hata sio hiyo ndio sema. Nikasema mama ni ngumu, tutaongea na wenyewe wawili. Hapa ujasiri sina. Lakini nawaomba jamani, mabinti ambao hujaolewa, kama uko hapa, hata kama hauna hela ya mafuta ya nywele, we chana nywele zako. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Kuna nguo nzuri tu hata ya 500 ya kupendeza. Si hapo? Wachokozi. Nachotamani, chukua hatua kwenye eneo lolote. Chukua hatua hata kama utakuja damu moyo wako. Wewe sema, shikilia moyo wako. Wewe nenda, kavuke, kaendee hatima yako. Wenye ukoma wakaamua ndani yao, kutoka ndani ya mioyo yao, wakasema tutaiendea Washami. Kule Washami ndo kuna chakula, kuna vita lakini kuna chakula. Tutaenda. Sema nitaenda. Sema nitaenda. Na kwa sababu hiyo hatuogopi 2023. Tunauendea 2023. Hatuogopi wachawi na waganga, hatuogopi. Yoshua 4, Yoshua 10 mstari wa 24. Neno linasema, chukua ile sadaka yako. Japokuwa somo ni kubwa na muda unakimbia, nataka tuombe na kuna mambo mengi, na leo nataka pia tuagane. Tuagane. Kisha ikawa hapo walipomletea Yoshua hao wafalme watano hapo nje, Yoshua akawaita wanaume wote wa Israeli, akawaambia majemedari na watu wa vita waliokwenda naye, haya, jongeeni karibu, mweke nyayo za miguu yenu karibu na nyayo zao katika shingo zao. Hamjashangilia mbona? Huyo amekimbia.
Hamjaelewa jamani. Yoshua akawaambia wanaume wa Israeli, wale wapiganaji, jongeeni karibu na hao wafalme na nyayo zenu. Alafu hao wafalme wote mweke nyayo za miguu yenu wapi? Kwenye shingo. Hujaweka bado mguu wako kwenye shingo. Si nimesema leo tunamkata Dagoni? Huu mstari haujauelewa, ndio maana hata amen hujapiga. Unasema hivi, Yoshua 10:24, kisha ikawa hapo walipomletea Yoshua hao wafalme watano hapo nje. Yaani wafalme watano wamekamatwa. Wafalme watano. Wafalme wangapi? Wanaokusumbua ni wangapi? Wanaokusumbua ni wangapi? Sasa hivi tuna wafalme watano kwenye mikono yetu. Yoshua akawaambia hivi. Yoshua akawaita wanaume wote wa Israeli, akawaambia majemedari na wa watu wa vita waliokwenda naye, haya, jongeeni karibu, mweke nyayo za miguu yenu katika shingo za wafalme hawa. Sema shingo. Dagoni leo tunamkata kata. Dagoni leo. Wangapi wamewahi chinja kuku? Mguu. Haya, naomba tuelewane. Miguu, kanuni ya kumchinja kuku ikoje? Tanieleza? Nani ana ujasiri wa kunieleza? Nani ana ujasiri wa kunieleza? Jo.
Kanuni za kumchinja kuku, kwanza unakamata miguu yake unaikanyaga na mguu mmoja, na mguu wa pili unakanyaga mabawa yake, na kisha unashika kichwa mkono wa kushoto unakata shingo.
Leo kuchinja wachawi na waganga tutatumia kanuni ya kumchinja kuku. Hao msiwaogope, ni chakula kwetu. Wale wanefeli, wana wa Anaki, majitu yale msiyaogope, ni chakula kwetu. Ni chakula. Ni chakula kwetu. Jamani, Dagoni ameanguka. Jamani, Dagoni ameanguka. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. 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 Haleluya! Haleluya!